Yaje iwanje ndamugaburira.
Alikuja kwangu nikamlisha.
Umugore wanje siyo yarari, asanga inkono zibiri ziratigita ku ziko.
Mke wangu hakuwepo. Akakuta chungu mbili ziko jikoni.
None ko umugore wanje nari yari mu mapeyizana hariya gutera umutsima, gutera ibiharage, gutera najua mimi.
Mke wangu hayupo, yuko huko anapanda mchicha huko. Kujenda wizi hivyo.
Halafu elewa ya kwamba huyo anaitwa msaidizi, yaje kumfasha, lakini mtendaji mkuu ni mimi.
Kandi tahurako uwa yitwa umufasha. Alikuja kunisaidia. Ariko umuntu akora ibikomeye ni jewe.
Urahari?
Mupo.
Haleluya!
Haleluya.
Nguratetse
Mzee unapika.
mumama watoto kwa lugha ya kurembua macho.
Ati ni nakarimi karyoshe.
Habona arahana kana ni wewe utetse.
Nikamwambia yuko sehemu fulani. Wewe ndio unapika.
Hapa akatoka hapa.
Acharava ngaho.
Iyabaho ndongoye nari kumutenga ntagishije inama.
Angekuwa sema ambaye anaongoza ningemtenga bila kufanyisha hata kikao.
Yari umuntu ayerera uko nyene.
Lakini ni mtu aliyekuwa anatembea hivyo hivyo.
Habari zikajagara.
Inkuru zinazunguruka.
Umuntu yitwa Asikofu,
Mtu anayeitwa askofu,
umugore yaramuhejeje.
mwanamke alishamumaliza.
Je yonshobora?
Ataniwaza yule pale.
Wakati mimi ni kichwa, yeye ni mwili,
Kandi ndi umutwe n'abari umubiri.
haniwezi.
Ntashoboka, ntashobora.
Tunawezana.
Turashoborana.
Halo, mwebwe umuntu yitwa Asikofu urasanga ari guteka.
Halo. Umuntu yitwa umwungere unamkuta yuko anapika.
Mwe duteka, mwe ndabigisha ibyo ntazi gukora.
Sasa niwafundishe vitu ambavyo mimi mwenyewe sijui kufanya.
Kwanza ndabatangariye, nanjye narabyemeye, ndamurusa.
Tena niwatangazie. Na yeye anakubali. Na muziki.
Kandi jewe umunsi nawe nogabura ibitagiramwo n'umunyu biryoha gusumba ivyiwe.
Siku hiyo hata nitoe kila baki na chumvi kitakuwa kitamu kuliko ya kwake.
Bwana asifiwe.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Mwihabo rero usanga bimereye uko.
Unakuta wako namna hiyo.
No kubera iki?
Ni kusema ya kwa sababu gani?
Nuko abantu batagomba gukurikiza amasezerano basezeranye imbere y'Imana.
Ni kwa sababu watu hawataki kufuata ahadi walizoahidi mbele za Mungu.
Abantu baraza imbere y'ishengero baje kubatizwa ngo tuzokorera Imana gushitsa gupfa,
Watu wanaingia mbele ya kanisa, wanakuja kubatizwa, wanasema tunatamtumikia Mungu hadi kufa, lakini hawafanyi sawa sawa.
mugabo ugasanga siko babikora. Ko ni icaha.
Hiyo ni dhambi.
Abaje kurongorana bavuga ngo bazofashanya mu byiza no mu bibi, mbere ngo banagwaye bazogwazanya, mugabo ntibabikore.
Waliokuja kuoana hapa wanasema hivi, watakuwa wasaidiana katika mazuri na mabaya, lakini hata kuumwa watakuwa watu wanauguzana, lakini wasiyafanye.
Ico ni icaha.
Hiyo ni dhambi.
Ugasanga rero ntibashimisha Imana muri ubwo buryo.
Ukakuta sasa hawawezi wakamtukuza Mungu kwa njia hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dusome ijambo ry'Imana hano,
Tusome neno la Bwana hapa.
Zaburi 50:14.
Zaburi 50:14.
Nagomba ngo uwahabonye adusomere, asoma neza ikirundi.
Aliyepaona asome, aliye anajua kusoma vizuri Kirundi.
Aya matungo.
Kiswahili panasema Zaburi 50:14. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu na dhahiri zako. Amen.
Nadhiri.
Nadhiri.
Subiramo.
Tunarudia. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Amen.
Abantu bamaze kugwa bagata Imana.
Watu walioanguka na kumtupa Mungu,
Urashobora kugwa ugata Imana kandi mu rusengero utonda,
unaweza ukaanguka ukamtupa Mungu na kanisani unaingia kila wakati.
no kuririmba uririmba, no kugonga nk'uko nabonye Frida wa Manuel yamye arabigira hano awubigira,
Na wakati na kuimba unaimba. Na vile ukagonga kama Frida Amelo alivyokuwa anavifanya hapo kayafanya.
n'umuziki uwupiga nk'uko nabonye Remi yamye awupiga n'ubwanwa bukagugumira.
Na kama alivyoona Rema anapiga na muziki ukaona upiga kama vile anavyopiga Remi na ndevu zinacheza.
Haleluya!
Amena.
Ariko ukaba waratanye n'Imana.
Lakini ukawa umeachana na Mungu.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Kuko wimanye icubahiro c'Imana.
Kwa sababu ulishindwa kutoa heshima na utukufu wa Mungu.
Zaburi 50 ku murongo wa 20 na 3.
Zaburi ya 50 mstari wa 20 wa 23.
Soma.
Atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen.
Ndabuze uwosoma ikirundi nawe. Soma di.
14. Uzushikanire Imana ikimazi.
Haleluya.
Hera 14, hera 14 na 15 ucujabuka 50 kuri 23.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Uhereye kuri 14. Uzushikanire Imana ikimazi cyo gukenguruka isumba byose, uyishitseko amasezerano yawe. 15. Utunyambaze ku munsi w'amagorwa, nzogukiza, nawe uzompesha icubahiro. Amen.
Amen.
Amen. 23.
Genda.
13. Umuntu wese anshikanira ikimazi c'ishimwe aba ampesheje icubahiro, kandi
Utunganya.
utunganya ingeso ziwe, nzomwereka agakiza k'Imana. Amen.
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 Ninge nababwira aho abantu bahera mu kunyuranya n'Imana.
Acha niwaambie wapi watu wanatofautiana na Mungu. Chanzo au mwanzo usema ambao watu wanatofautiana na Mungu.
Ushobora gusanga byaransikiye,
Unaweza ukakuta yalishawahi kutokea kwangu, au mchungaji na mwalimu alishawahi kutokea.
canke mchungaji na mwalimu byarabasikiye. Reka mpere ino ku murongo wino, hanyuma nsanza hiriya, kuko iyo dutuma urutoki
Acha nianze kwa mlango huku nyuma yangu, alafu nitakuja huku kwenu mbele, kwa sababu tukiweka mikono hivi vidole vingine vinatuambia na nyinyi.
izindi zigaruka iwacu. Umusore araresa inkumi zikerenga nka zitanu zitandatu.
Kijana anachumbia mabinti 5 hadi 6,
Sasa bahati mbaya bakamuha inyishu bose ko bemeye.
ikihama na kibi, wanampa habari nzuri kwa wote wamekubali. Ndio wangapi?
Bangahe? Udasenga Imana ataza kwa muganga wa kienyeji.
Yule ambaye haombi Mungu ataenda kwa yule mganga wa kienyeji.
Satangura kubaza ico nababarije.
Ataanza kujiuliza, mbona nimewachumbia ni wengi hawa?
Ku mugoroba message y'umwe, mw'ijoro undi ndagomba ko tuvugana,
Jioni mesaji ya mtu mmoja, usiku mwingine inaingia,
uwundi agatangura kumurungikira amashurwe na mariage,
wengine anaanza kumtumia maua na ndoa,
uwundi agatangura kumwereka ariko aramusoma.
mwingine anaanza kumuonesha akiwa na mbuzi.
Umuhungu rero akazagirwa gutya,
Alafu sasa kijana anaanza kuwa hivi, huyu anamwandikia mazuri,
uyu amwandikira vyiza, uyu nawe amurungikiye akantu ko kuba, uyu we ararengera.
huyu naye anamtumia kitu, anasema wewe ndio unazidisha.
Usanga umuhungu atari muri ibi,
Unamkuta kijana yuko na
ntora uwanjye ndeka uwanjye, agahangayika.
nichague nani, niache nani, anahangaika.
Yo bese iracavuga ati nta kundi.
Yo, wengi sana nasema hamna jinsi.
Hano uje umuntu atemugabo, jewe bimbanye gutya na gutya, senga Imana, Imana iraguha.
Akishaurisha mtu akifanya imekuwa hivi na hivi, omba Mungu, Mungu atakupa.
Agasenga gasubira hakuna, gasubira
Akaomba, Anaomba, Anarudia, hapana.
akaburamo n'umwe.
Anakosa mmoja, hata mmoja.
Gatangura guhasira amasezerano.
Anaanza kuweka maahadi.
Mana, jewe wontoreramwo
Mungu, ukinichagulia
nzagushimira.
nitakushukuru.
Hari n'abaza basaba ibimenyetso.
Na wengine wanaomba maisha,
Mana, uwo tuza guhura uyu munsi muri barya aza gutanga abandi kumbona,
yule tutakayekutana naye leo akaanza kuwa wa kwanza kuniona, ndio nitachagua.
niwe nza ntora. Aha ndaje abahungu bariko baranyumva.
Hapo vijana wananisikia vizuri, sapo sapo.
Mugabo utujambo bakwandikira uturyose bose.
Lakini tu maneno wanatukuandikia utamu.
Ngomba ndakwereka hari ikibazo, umutego mugwamwo.
Nataka nikuoneshe wapi kuna tatizo pale ambapo mnaangukia kwenye mtego.
Sasa ukaca uhasira isezerano
Alafu unaweka ahadi
ukamugwako tena mzuri, hana tatizo, hana shida, ni mzima, ni mungwara, ni tingitingi,
na unamwangukia mwiza na shida na ngorane, arakomeye, ni giti cy'umebaga, yani ni tragiteri, ni izuba na mavuta asha.
ni jua, ni mafuta matupu. Haya, harusi inafanyika.
Ubukwe bugatangwa.
Da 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 karongorana.
Da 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 da. Mnaona hapa,
Unaona nka Yohana n'umugore ngene bayicaye
unaona Yohana na mke jinsi wameketi pale.
kidogo, bavugwa inzire mu rundi
Urubavu kidogo, urubavu ingie mwingine.
ndevu zinagusa.
Ati uyu mugabo mugakwega.
Mubarikiwe sana.
Muheze kigo cyane.
Hariho abagore batemera kwicara impande y'abagabo babo, hari n'abagabo batemera kwicara impande y'abagore babo,
Kuna wanaume ambao hawakubali kukaa karibu na wake zao, na kuna wale ambao hawakubali kukaa karibu na wake zao.
lakini wenyewe babananye sinzi.
Bado wamebanana.
Sijui ni nini.
Bwana ni wako Bwana.
Shikilia.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Acha tufurahi, ni vyema.
Reka turyoherwe, ni vyiza cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Ariko ingorane iri hehe?
Lakini Tatizo liko wapi?
Barabonanye.
Wameshashikamatana, Wameingia mu nyumba.
Barinjiye mu nzu. Bahora batonda mu rusengero hakiri kare.
Walikuwa wanaingia kanisani mapema.
Niki mwana? Umura.
Muangalie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baratonda mu rusengero
Walikuwa wanaingia kanisani mbele ya wakati,
imbere y'igihe, ariko kubera bishimiye indoa yabo,
lakini kwa sababu wanaanza kujivunia ile ndoa yao,
zotangura kwicereza gake gake,
wanaanza kuchelewa kidogo kidogo.
Sababu ziratanguye.
Ibituma bitagira umutwe n'amaguru.
Mnajua hivi nilioa.
Murazi ko narongoye.
Madare.
Madarena.
Sasa mbona hizi siku haufiki?
Kutaza mwino minsi.
Mnajua mambo ya mji ni hatari.
Murazi ibintu vy'urugo ko ari ingorane, ari ikibazo.
Umaze kurubatiza hatari.
Umeshatia neno hatari.
Reka dusome rero ingene bica bigenda.
Acha tusome sasa inavyokuwa.
Matayo 10.
Mathayo 10.
Soma.
Soma neno.
Murabe igitokera.
Mwangalie kinachotokea.
Matayo 10:34.
Mathayo 10:34. Msidhani ya kuwa tunasoma kwa Kiswahili Mathayo 10:34.
Ahera 36 na 7 hivi.
Tunaanza 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba yake au mama yake kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. 38 inasema, wala mtu asiyechukua msalaba wake na akanifuata hanistahili.
39.
39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Amen.
Amen. Mu Kirundi
Oya, birumvikana.
Inasikika.
Umwanya ntutuja.
Muda usipotee.
Umaze gufata ikintu
Ukishachukua jambo
ukagishyira muri cya kibanza cy'Imana,
ukakiweka kwenye ile nafasi ya Mungu, Tayari umetofautiana na Mungu.
tayari uratandukanye n'Imana. Hujazini,
Nturayiba, nturasambana,
haujaua, ariko ukuyeho
nturica, lakini kwa sababu umeondoa
icubahiro cy'Imana ukahashyira ikintu cyawe,
heshima ya Mungu na ukaweka kitu chako,
ugashyiraho umugore wawe, ugashyiraho umugabo wawe, ugashyiraho umuhungu wawe, ugashyiraho umukobwa wawe, ugashyiraho nyoko, ugashyiraho so.
na ukaweka mke wako, ukaweka mwanaume wako, ukaweka kijana wako, ukaweka binti wako, ukaweka mama yako, Ukaweka baba yako.
Imana ivuga ngo bayi ntungwiye.
Mungu anasema bai haunistahili.
Hano turi,
Hapa tulipo,
iyo tugeze mu minsi yo gushimira Imana umwaka urenganye uheze,
ikifika wakati wa kumshukuru Mungu mwaka ukiwa umeisha,
abantu barakora ico cyaha,
watu wanafanya hiyo dhambi,
baragomba kunezereza imiryango yabo iri muri Afurika,
watu wanahitaji kufurahisha familia zao zilizoko Afrika,
kugeza aho bibagira ishimwe ry'Imana yabazigamye umwaka wose,
hadi wanafika kiwango ambacho wanasahau shukrani ya Mungu aliyewalinda mwaka mzima.
Akaza kudutwara umwanya gusa.
Anakuja tu kutubeba muda.
Mutuongeze muda, tugaserebure,
Mutuongere mwanya, tukaruke.
No mu birabo niko bagira,
Hata kwenye baa huko wanafanya hayo,
no mu batedonwi niko,
hata huko ndio wanafanya,
n'ababorewe niko,
na walevi ndio namna wanafanya,
n'abagira n'ababigira bari gusa niko bagira.
Hata wanaotembea uchi huko ndio wanavyofanya.
Wewe ukaza ugatwara umwanya gusa ugaserebuka,
Unakuja chukua muda, unaseremuka na jasho linatoka.
Mugabo shukurani ya kumuheshimu Mungu hauna.
Ariko ishimwe ryo kubaha Imana ntaryo ufise.
Ugomba ba so wanyu, ba so, kwanyu, bande, muri iyo minsi baboregwe, basambane, baterekere imizimu, bakore
Unahitaji baba zako, mama yako, kaka zako, baba zako, wanani, hizo siku walewe, wazini, waweke mambo ya Lakini hakuna heshima yoyote ambayo umetoa kwa Mungu.
Wigeze uha Imana yo yakuzigamye umwaka wose.
Mungu aliyekulinda mwaka mzima.
Mungu aduhurumiye.
Imani idufashe.
Ushobora kumva ko ndiko ndakubwira nabi,
Unaweza ukasikiliza niko ukafikiri niko nakwambia vibaya, lakini bila kukwambia
ariko ntabikubwiye ni icyaha kuri jewe n'Imana.
ni dhambi juu yangu na Mungu.
Ariko ndabikubwiye ntubyumve, wasaka ukanyanka,
Lakini nikikwambia usiyasikie, ukataka ukanichukia,
nzapfa inyakirwe, ariko wewe uzapfa wakirwa ikuzimu ko wanse ukuri.
nitakufa tanipokea, lakini wewe utakufa upokelewe kuzimu, kwa sababu ulikataa kweli.
Kandi ukuri kurababa.
Na kweli inauma.
Iyo ibi bigabo byanze nabyaye n'ubwanwa bungaruka, iyo ndabitimvye ukuri byose birara biratumagizwa umenga sinkirishe.
Hata hiyo wanaume nilivyozaa vina ndevu na vingine, nikiwaambia ukweli wanalala wanahema hema, lakini kesho watakubali.
Ejo. Ndababwira, nababwira ishengero, nabwiye n'abantu.
Nawaambia kanisa, nikiwa nimeanza kuambia hata wangu wa kunyumba kule,
Kama ni unabii na uanzia nyumbani mimi.
Nimba ari umuvugisho ndabuhera iwanje iyo.
Ntabwo nza kwigisha iri shengero iwanze ntabigishije.
Siji kufundisha hili kanisa Kwangu bila kuwafundisha.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Nzababazwa n'Imana nimba ntababwiye ukuri cyari.
Nitaulizwa na Mungu kama sijawaambia ukweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Murahari?
Mupo?
Murahari?
Mupo?
Ugomba babare nk'uwanyoye ikanyanga biramuraba n'ibinda.
Akitaka aumie kama yule kunywa kapombe aumie shauri yake, Lakini mimi nanyosha.
Ariko jewe ndapiga. Kandi jewe nzapfa nzize ubutumwa.
Tena mimi Nitakufa wakiwa wanani adhibu kwa ajili ya Injili, Na Mungu atanipokea.
Imana izonyakira. Abantu murajaho
Watu wanakaa hapo, wanafurahi.
Umugore yabyara agasaba umugabo bya nkungu na runyonga,
Mke akizaa, Mke anamwomba vitu vingi mume ambao hata mume hawezi,
ibyo atigeze kwambara,
nguo ambayo hajawahi kuvaa,
ibirato atigeze kwambara, ibirato inkofera n'ibitambaro atigeze kwambara, ibiyagayaga atigeze,
viatu ambavyo hajawahi kuvaa, kofia na vitambaa ambavyo hajawahi kuvaa, vinavyong'aa ambavyo hakuwahi,
akaburira indero n'isoni umugabo wiwe, agatangura kuvuga amajambo y'amarogotano,
anakosa adabu kwa mume wake, anaanza kusema maneno ya kudhihaki.
Ngo none wokabaye umugabo ngo nkabura ikintu cy'agaciro navyaye.
Ungekuwa mwanaume nikakosa kitu cha thamani na huku nimezaa.
Aho Imana itarimwo wovyara ntiyoguhita.
Hapo Mungu kama hayumo ndani unaweza ukazaa, sinaweza kukupitua.
Murandekura ndababarira?
Mnaniruhusu niwaambie?
Sa?
Ndio.
Murandekura ndababarira?
Mnaniruhusu niwaambie?
Ndababwire.
Niwaambie.
Ndababwire, uwumva vyanka mwana ariko namubariye.
Nikiwa nimeshamwambia.
Wewe wa mugabo, urakunda umugore pe,
Wewe mwanaume, unapenda mwanamke kweli,
kandi ngira hari ikibigutuma,
na kuna sababu inayokufanya upende, lakini hata kama kipo,
ariko naho kihari, na nyene kirahari gituma
na yeye ni kipo ambacho kinamfanya
gukunda akakumvira mu kubaha Imana.
Akupende na kukutii na kumsikiliza Mungu.
Murabona rero mugabo, amategeko agatanga.
Unaona sasa mwanaume, Sheria zinaanza, amri.
Ndavyaye, ngomba ikinange,
Nimezaa, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki,
n'ivyo bataragera ko kuronka,
hata vile ambavyo wao wenyewe hawajawahi kupata.
Bamwe barava basaba no gutemberezwa mu ndege.
Wengine wataomba hata kutembea kwenye ndege angani,
Bari bayihonyeyemo bantu.
Wakati walikanyaga wanakuja.
Kuba wavyaye ni iki?
Mbona unakuwa umezaa vizuri, unahitaji kitu kingine?
Ndagira wohesha Imana icubahiro.
Ama ndio unaweza kutoa heshima na utukufu.
Abahora bagenda kubyara bakarangiriza ubugingo bwabo aho nyene.
Wanaoenda kuzaa kule na kuishia huko huko ni wangapi? Ni wengi.
Ko munyegeje icubahiro c'Imana.
Mbona mnapoteza heshima ya Mungu?
Umugabo wanje rero, Umugabo wanjye, Imana inteye iteka tukabyara, Tegura ishikanwa ryo gushimira Imana.
Umwambie mume wangu sasa. Ona sasa mume wangu. Kwa sababu Mungu ameniheshimisha tumezaa. Andaa sadaka nzuri ya kumshukuru Mungu.
Imana yaduhaye uyu mwana.
Mungu aliyetupa huyu mtoto.
Kandi uyu mwana, Imana ije imutuzigamire.
Tena huyu mtoto, Mungu amulinde.
Nta n'ibindi bikutuma ko inyama mwari musanzwe muzirya.
Ni vitu vingine unatuma na nyama ulikuwa unazikula.
Bamwe musanga zaramatanye n'amakonjerateri hasi.
Wengine unakuta zilishaambatana na konjerateri mwenyewe.
Ikihe urondera utarari?
Ni kitu gani ambao unatafuta mpaka chakula?
Mugabo ugomba kuzimanganya icubahiro c'Imana.
Lakini mtu anataka kupoteza heshima ya Mungu.
Gatangura gutanga amateka n'amategeko.
Anaanza kutoa sheria na amri.
Wabaye umukuru w'inama nshingamateka ya hehe?
Umekuwa
Spika wa bunge.
Spika wa bunge wa
Hehe. Sanya akagabo kakazoyiruka n'ibirenge bigasuha.
Ukuta huyo mwanaume anakimbia.
Mugore yantumye ibi. Manuka.
Binde?
Vitu gani?
Sanga umugabo ariko arahemahema nk'agakere kayakiwe n'izuba.
Yupo anapumua Anapumua pumua kama ile grenouille iliyopigwa na jua.
Murabona ubwo bukoroni?
Ona huo ukoloni.
Murabona ingene mukorana na Satani ntimubizi.
Unaona jinsi watu wengi wanatumika na shetani bila kujua.
Muri ico gihe umugabo ntagifite ata cubahiro ciwe co kuba umugabo.
Huo wakati mwanaume hana ile heshima ya kuitwa mwanaume.
Usanga bavuga ngo hani hatari muga, ngo hani hatari, ngo ni hatari.
Unakuta ni shida, ni shida, ni shida.
Mugabo nta musi usanga ariko ariruka ngo yiruke mu vy'Imana.
Hakuna siku unakuta anakimbia kimbia kwa mambo ya Mungu, lakini anamrusha mkate kwa sababu amezaa.
Mugabo umugore akamukinagiza kuko yabyaye, ukamenga yabyaye Yesu Kristo.
Utafikiri amezaa Yesu Kristo.
Mbona Mariya araturiye, amwereka mu bwato hariya mu ruhongore hari musiyo
Mbona Maria ametulia kwenye zizi ya ng'ombe, alitulia.
vyo mwigira nibi.
Nyinyi mnafanya nini?
Mugaruke mwubahe Imana, kandi kubaha Imana birarambisha.
Rudi muheshimu Mungu. Nataka kumheshimu Mungu.
Kubaha Imana n'umugisha.
Yanakufanya uishi muda mrefu. Heshimu Mungu ni baraka.
Kubaha Imana bituma ubana na yo.
Kumheshimu Mungu inakufanya uishi na Mungu.
Kubaha Imana ukayishyira imbere muri byose ukora bituma uzoba amahoro, kuko uzoyihamagara na yo izokwitaba, kuko werekanye icubahiro c'Imana.
Kumheshimu Mungu na kumweka mbele kwa yale yote unayofanya inakufanya uishi kwa amani, kwa sababu utamuita na Mungu naye ataitika, kwa sababu ulionyesha heshima na utukufu wa Mungu.
Muri bangahe mwamunyumvise?
Wangapi mmenisikia?
Abanyumvise mumvugire ngo amen.
Mlionisikia sema amena. Amen.
Jewe mu nzira iwanje sintangara ngo uriko urarira ngo nce mpagarike,
Mimi kwenye injili yangu sishangai tu kuna aliye tena simamisha pana.
ndasekeza.
Napasua.
Ejo niwakira uzanshimira cyangwa uzoshimira Imana.
Kesho ukipona utanishukuru au utamshukuru Mungu huko.
Umviriza rero, iyo ni inzira imwe nyamukuru ituma abantu birukana Imana mu miryango yabo.
Sikiliza sasa. Hiyo ni njia mojawapo inayofanya watu wamfukuze Mungu kwenye familia zao.
Ariko subiremo mudusomere mu gice cya 50 ku murongo wa 23,
Lakini rudia mtusomee 50 pale 23.
havuga ngo ariko umuntu wese asikanira ikimazi c'ishimwe.
Panasema ya kwamba mtu yeyote anayetolea dhabihu ya shukrani.
Haguruka ndakuvuge ko rero pastor, haguruka rero ndakuvuge ngo ngaha di wibere umusore abasaza basaza uhagaze.
Simama sasa mchungaji, niseme. Sema niseme juu yako. Njoo hapa. Uwe kijana na wanaozeeka wazeeke ukiwa umesimama.
Hageze ubundi ico wakoze harya cakoze ku mutima w'Imana.
Hapa majuzi ulichokifanya kiligusa kwenye moyo wa Mungu.
Nta murozi, nta utera ibiheko, nta utega amasumu, nta utera amacumu, nta urasa ashobora kugushikira, kuko harya Uhoraho ni we ahagaze imbere yawe.
Hakuna mchawi na anayefanya uamuzi, anayetega sumu, anayetoa mikuki, anayepiga risasi, ambaye anaweza akakufikia, kwa sababu Mungu ndiye anakuwa anasimama nyuma mbele yako.
Harya Uhoraho ni we ahagaze imbere ya mugore wawe.
Pale ndio Bwana amesimama mbele ya mume wako.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Mwahesheje Imana icubahiro.
Ulitoa heshima na utukufu kwa Mungu.
Mumpera Imana amashyi.
Mulipigia makofi Mungu, mulimshukuru Mungu, mulimtukuza Mungu.
Mwahesheje Imana icubahiro. Umviriza, umuntu wese azikanira ikimazi c'ishimwe aba ampesheje icubahiro, nanje nzomwereka agakiza.
Sikiliza, yeyote anayetolea shukrani ya dhabihu anakuwa amenipesha utukufu, na mimi nitamwonyesha wokovu wangu.
Yoshaki rera rera rera, nzomwereka agakiza k'Imana
Amen. Nitamwonyesha wokovu wangu
no ku minsi y'ibyago, no ku minsi y'amarushwa, ugeze mu bibazo no mu ntambara, Uhoraho avuga ngo ko wampesheje icubahiro, hagarara barije ndwana mu gishingo cawe.
hata siku ya matatizo, hata siku ya shida. Ukifika kwenye shida na vita, Bwana anasema kwa sababu uliniheshimisha, simama, mimi ndio nipigane kwenye nafasi yako.
Umuntu nk'uyo nimuze muhora mubisukako, kuko mwene abo barakingiwe, kandi ngo abizigira Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni utigera unyiganyizwa na rimwe.
Mtu kama huyo msiwe mnaenda kuangukia, kwa sababu hao watu wanakuwa wamelindwa na wanaomtegemea Mungu wapo kama mlima Sayuni, hauwezi kutikisika hata siku moja.
Abo barasimangiye.
Hao wamesimama imara.
Mumvugire ngo amen, mumvugire ngo amen, mumvugire ngo amen.
Sema amena, sema amena, munisemee amena, amena.
Haleluya.
Haleluya.
Umugani ugana kariho.
Methali nasema kilichopo.
Imana irakeneye ko ibihumeka byose biyishimira.
Mungu anahitaji vipumuavyo vyote vimshukuru.
Zaburi 150 nyene
Zaburi ya 150
ku murongo wa 6.
mstari wa 6.
Soma.
Soma.
Igihumeka cyose nigishime Uhoraho. Haleluya.
Ibi by'iwacu imvugabutumwa ntibaraba, turaba twahejeje.
Twebwe turavuga inziri tugasimba n'amapantaro agatabuka.
Tunahubiri injili hadi tunaruka na suruali zinachanika.
Turavuga inziri
Zaburi ya 150:6 inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Mwayumvise?
Amen.
Siyo wabyaye gusa, siyo warongoye gusa, Umuntu yubaha Imana.
Sio wakati tu umezaa, sio wakati tu umeoa. Anayemtii Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umuntu yubaha Imana
Anayemtii Mungu
no guhumeka kwiwe, kubyuka kwiwe, aramenya ko Imana yizigiye ariyo yamuvyuye.
kupumua kwake tu, kuamka kwake tu, Anajua kuwa Mungu anayemtegemea ndio amemwamsha.
Nashimira Uhoraho.
Namshukuru Mungu.
Kandi iminsi yose iyo dukoranye dusenga, ihitaji rya mbere duhera Iryahe?
Tena siku zote tukikusanyika na kuomba, hitaji la kwanza tunaloanza kumshukuru.
Ni iryahe?
Ni ipi?
Ndabaza hariya.
Nauliza huko.
Iyo dukoranye dusenga, ihitaji rya mbere duherako ni iryahe?
Tukikusanyika Hitaji la kwanza kufanya nini?
Ni iryahe?
Ni la ipi?
Nabudagira abizigira imitima,
Labda wanaotegemea mizimu huko na mapepo, lakini wanaoamini Mungu,
ariko abizigira Imana, dufita kwama dushima Imana turejo.
Tupo na wakati wa kumshukuru Mungu kila nyakati.
Jewe ndagomba ngasenga amasengesho make,
Mimi na wakati mwingine naomba hadi maombi mengine mafupi, lakini mkono wangu Na nashukuru nikiwa nimepasha juu.
ariko ikiganza cyanjye ni amasenga kiri hejuru. Ndagushimiye Mana, ndakumenyesheje ngo ndabyutse,
Nasema nakushukuru Mungu, na kujulisha kuwa nimeamka salama.
Ndabyutse Mana, Urakoze Mana, ndabyutse.
Nimeamka. Asante Mungu, nimeamka.
Haleluya.
Amen.
Yabinyoroheye nkakorokera hasi muri gitanda cyawe.
Ikiwa nimepesa naanguka chini kwa kitanda changu.
Urakoze Mana, ndagushimiye.
Asante Mungu nakushukuru.
Hanyuma ese icompa ngasanga baze bose babyutse amahoro.
Na ndipo hapo sasa. Baadaye nasema ni Mungu nipe bahati wangu wote wameamka salama.
Haleluya.
Amen.
Ese icompa Mana abakozi bawe ngasanga babyutse amahoro.
Mungu kila ambacho kila kalipa nikakuta watumishi wote wameamka salama.
Iyo binkundiye ntambukira ku bibungenze, kuko abantu nabo bari mu bibazo bikomeye.
Ikiwa ni ikiwezekana naruka kwenye watu ambao wajawazito. Huwa najua wako kwenye matatizo ambayo mazito.
Mana ndasenze, numve ko abibungenze babyutse amahoro.
Naomba Mungu nisikie ambao wajawazito wote wameamka salama.
Haleluya.
Amen.
Hanyuma nsanza jewe igikorwa nkora ni iki?
Hiyo ndio kazi ninayoifanya, ndio kampuni ninayotumikia ndani.
Niyo kompanyi nkorera. Mana ndasabye abaririmbyi babyutse amahoro.
Mungu, naomba waimbaji wameamka salama.
Adoze ingingo zose.
Nikasema nyadhifa zote, alafu nabadilisha maombi, Uwalinde.
Amasengero. Uze kubazigama. Haleluya.
Haleluya.
Uze kubazigama.
Uwalinde.
Uze kubarwanira.
Uwalinde. Wapiganie.
Kubatabara.
Uwasaidie.
Uze kubana nabo.
Uwe nao.
Haleluya.
Haleluya.
N'amasengesho muri rusange.
Ni maombi yote hayo ya umoja.
Hariho abantu bimana ivyabo,
Kuna watu wananyima vitu vyao,
usanga ataco yoha abandi, ugasanga n'amasengesho arayimana.
unakuta hawezi kutoa kitu chochote kwa wengine, Unakuta hadi na maombi ananyima, anasema Mungu unikumbuke, unifanyie vizuri.
Aguma ngo Mana, uranyibuka, urangirira neza, Ibi ndagutakiye, Ivyo vyiza ugomba wenyene uzobibamwo hehe?
Mambo na haya. Hayo mazuri unayotaka mwenyewe utaishi wapi?
Abandi batamerewe neza.
Wakati wengine hawako vizuri, Ombea na wengine.
Sengera n'abandi. Haleluya.
Haleluya.
Muririmbyi yararirimbye.
Mwimbaji aliimba akasema,
Iyo musenga musengera abandi, iyo musenga musengera
wakati mnaomba miombea muombee na wengine, mnapoomba muombee na wengine.
Hariho benshi baremerewe, hariho benshi baremerewe.
Kuna wengi wana mizigo, Kuna wengi wana mizigo.
Haleluya.
Amen.
Mubwire urukundo rwo mu masengesho musengera abandi.
Muwe na upendo wenye maombi ya kwanza, muombee watu wengine.
Undi yavuze ngo kusengera abaza ku buzi,
Mwingine anasema mbona unaombea wanaoenda kufanya kazi?
Hari ikintu baguha.
Kuna kitu wanakupatia,
Rega sibo bakimpa, ndagihabwa na Data.
sio wao wanaonipa, Nampewa na Bwana Mungu, Anajua namna ya kunipa.
Aramenya ingene ampa. Naratangaye.
Nilishangaa,
Jewe singenda muri kompanyi gukora, ariko ndashima Imana.
mimi siingii kwenye kambi kutumika, Lakini namshukuru Mungu.
Ndabona haraje ngamutima ngo wongurana 200.
Naona mtu mmoja anakuja, unaweza ukanikopa 200.
Nuko Imana ibigenza.
Hivyo ndio Mungu anavyofanya.
Abarenganye bamwe bakora.
Walikuwa wanapita wale wanaotumika.
Nge ndabe ko ariho.
Acha niangalie pale kama ipo.
Kandi je ngo mbabwire.
Nataka nikwambie ukweli.
Kuri umutima wanjye ingene umeze.
Moyo wangu ulivyo.
Kurahira ikintu ngifise n'ibintu vyananiye.
Kuapa kitu na wakati niko nacho ni kitu kilichonishinda.
Hanyuma mu cyaha umugore yampariye.
Kwenye dhambi ambayo mke alinisamehe.
Uvuga ngo nzokubwira ngo ega nziyumvira ariko maze kuzavugana n'umugore.
Eti nikwambie mimi nitaenda kufikiria ni bali nisikuwe na mke.
Nta muntu abuze intege nke.
Hakuna mtu anayekosa udhaifu.
Jewe kuri ico mfise intege nke.
Hicho nina udhaifu.
Haleluya.
Haleluya.
Nkanguka uwo mpanza namuhaye,
Nashituka kumpa nishamupa
ntamugishije inama.
bila kwenda naye kikao.
Aho rero byarampariye, kuko byarananiye guheba.
Hapo alishanisamehe. Kwanza nilishalishinda kuacha.
Kugira ngo nokwiyumanganya nkarahira,
Ni hapa nijikaze, ilishindikana.
Yaranse.
Hano ngo ndakurindirize kandi ufite ico ndaguha.
Nikusubirisha wakati na kitu cha kukupatia.
Jewe byarananiye.
Mimi nilishashindikana.
Ubwa mbere bwobwo kubona ndonka ico nshobora kugurana umuntu,
Cha kwanza mimi kuona nimepata kitu ambacho naweza nikamwazima mtu,
jewe mbizi nk'umugisha.
Mimi najua kama baraka.
Noba munyumva?
Mnaweza kama mnanisikia?
Iryo banga mwari muri Madaraka.
Hilo siri mnalijua? Madaraka.
Wabyumvise?
Unasikia?
Ucu upfa usabye ibyo wambara, mugabo uzugira abagusaba ibyo bambara.
Ufe ukiwa umetoa vitu kwa watu wanaovaa, lakini wewe usife bila kuwa unakuwa ombaomba.
Ngira ntibacumvise neza iki kintu.
Yawezekana hawajakielewa vizuri hili jambo.
Bikubera umugisha.
Iwe baraka.
Uje ubona bavuga ngo ntabara ndasonze biranga.
One nisaidie na njaa ni hatari hapa.
Ubwo Imana ikurinde inzara ntuzogende kubobota.
Lakini Mungu akulinde njaa usiende kupiga kelele. Na hiyo ni nini?
N'umugisha.
Ni baraka.
Haleluya.
Amen.
Gushimisha Imana.
Kumshukuru Mungu.
Ubwa mbere, twebwe abakijijwe, Bibiliya itwita ubumote.
Mara ya kwanza, sisi tuliookoka, Biblia inatuambia ni harufu.
Turi umutaji w'Imana.
Sisi ni mtaji wa Mungu.
Iyo dukoze ibyiza, iyo dufashije abandi bantu, ku ruhande rw'Imana, tuba tuyihesheje icyubahiro, kuko bizotuma abantu bayimenya biciye muri ibyo bikorwa byiza
Wakati tumefanya mazuri, tukisaidia watu wengine, upande wa Mungu tunakuwa tumempa heshima na utukufu. Itafanya watu wamjue kupitia kwenye matendo hayo ya neema Tunamfanyia kazi Mungu.
Imana. Haleluya.
Amen.
Ibyo bikorwa nk'ibyo nibyo byatumye umusabyikazi w'Imana Dorcas
Hiyo kazi kama hiyo ndio ilimfanya Dorcas mtumishi wa Mungu akafa lakini akafufuka,
apfa ariko arazurwa, yibutswe ku bikorwa byiza byo gushimisha
kwa sababu alikuwa amekumbukwa kwa kazi njema ya kumtukuza nani?
Imana.
Mungu.
Waruzi ngo bihereraho?
Unafikiri anaishia pale?
Iyo wimanye ibyo ufise, umuntu ukamurabira arira, umuntu ukanga kumugaburira, witirirwa uwa Kristo, ukoze ibyaha bitatu.
Ukimnyima yale ulionayo, mtu kamwangalia vibaya, ukaacha kumulisha chakula, na wakati wewe ni mtu wa Kristo, Umefanya dhambi tatu.
Ndabibabarire.
Niwaambie.
Amen.
Amen.
Ndabibabwire batamani.
Niwaambie hawa wazee wasikie.
Icyaha cya mbere ukoze, ukengereza iri zina rya Kristo witirirwa,
Dhambi ya kwanza ambayo umefanya, umedharaulisha hili jina la Kristo Yesu unaloitwa wewe, kwa sababu unaoitwa Mkristo umejaa upendo, ni watu wa neema, ni watu wenye msamaha, wamejaa amani.
kuko aba Kristo buzuye urukundo, n'abanyabuntu, n'abanyembabazi, buzuye amahoro, Abakristo icete isomwa n'abantu bose.
Watu wa Kristo ni barua Inayosomwa na watu wote.
Abakristo ni umuco umurikira abari mu mwiza.
Watu wa Kristo ni nuru unayeangazia watu walioko gizani. Watu wa Kristo ni chumvi.
Ni umunyu Abantu bose baguwe nabi barigatako bakanezerwa.
Watu wote ambao wana maisha mabaya wanaramba wanafurahi. Usipoyafanya
Utetereje Imana.
Umemwaibisha Mungu.
Icyo ni icya mbere.
Hiyo ni la kwanza.
Icya kabiri, iyo uwanse kubikora, icyaha cya kabiri ukora, wimuye Imana mu mutima wawe.
La pili, ukikataa kuyafanya, dhambi ya pili ambayo unafanya, Umemhamisha Mungu ndani ya moyo wako.
Umutima wawe usigaye wuzuye umwijima.
Moyo wako Umebaki umejaa giza.
Mubona baranyumva?
Wananisikiliza vizuri?
Halo?
Halo.
Muranyumva?
Mmenipata?
Abantu muja mu makoridoro muveyo.
Watu wanaoenda kwenye koridoro huku mtoke.
Nari ngivuze icya mbere n'icya kabiri.
Nimesema cha kwanza na cha pili.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Icya gatatu, ukoreye icyaha kazoza kawe.
La tatu, Umefanya dhambi kwa fitira yako au kwa vile vita wakati unaokuja, kwa sababu maandishi anasema, ambao maandishi aliyomwandikia Timotheo, na tisa tuangalizie haraka haraka, sura ya 5
Kuko ibyanditswe, Pawulo yandikiye Timoteyo, Metuza turabire n'ingoga, igice cya 5 n'umurongo wa 24, Bikunze urasoma no 25.
na mstari wa 24. Ikikupendeza soma na 5.
Timoteyo wa kwanza, igice cya 5, umurongo wa 24, 25.
Timotheo wa mbere sura ya 5 mstari wa 24, 25.
Ndashima Yesu.
Namshukuru Yesu.
Iyo mvuze ubutumwa kuya kagaseseka, ndamenya ko yari umugisha uzoseseka kuri jewe.
Nikisema injili na jasho natoka, Najua ni baraka itakayoshuka juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Niombe wasome.
Dusomere mutama.
Soma mzee.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Timoteyo wa mbere 5 umurongo 24 gushika 25. Aravuga ngo hari abantu ibyaha byabo biboneka bikabitangira imbere mu kuja Mu rubanza, hari n'abandi bibaza inyuma. Kandi ibikorwa byiza nabyo ni uko hari ibiboneka kandi n'ibitameze bityo ntibishobora kunyegezwa. Amen.
Amen.
24 panasema kwa Kiswahili, dhambi za watu wengi zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata.
Oui.
25. Hivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri wala yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika. Amen.
Amen. Urabibona?
Unayaona?
Iyo ukoze ikintu, ni nkaho usize kuri konti.
Ukifanya kitu Ni kama umeweka akaunti.
Mbega konti uzoza kuraba ko icyo utasizeko?
Akaunti utaenda kuangalia kile ambacho haukuweka? Hapana.
Iyo ukoze ikintu, nkaho uteye imbuto.
Ukifanya jambo Ni kama pale umepanda mbegu.
Mbega umuntu adateye imbuto, abarimye bagenda kuza kwimbura,
Bila kupanda mbegu, wale waliopanda wakienda kuvuna, na yeye anaenda kuvuna? Hapana.
Abaririmbyi baririmbye ngo uzovuna ulichopanda, uzovuna ulichopanda.
Waimbaji uzoimbura icho wateye, uzoimbura.
Ibyo uba ukoze nivyo uzohabwa.
Kile ambacho unakuwa umefanya ndicho Utakachokipewa.
Tubandanye.
Tuendelee.
Dusome.
Tusome.
Twari tuvuze ngo ivyo vyaha bitatu.
Tulikuwa tumesema ya kwamba Hiyo dhambi tatu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwari mubizi?
Mlikuwa mnajua?
Hari n'umuntu akora ibyaha, bikazobera intambamyi abana avyaye.
Kuna mtu anafanya dhambi, Ikawa vizuizi vya wale watoto atakaokuwa wamezaa.
Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo jewe Uhoraho naguhezagira, nzoguhezagira, Kandi uyo mugisha nguhezagiye uzogenda kugeza ku runganwe rwawe rwa kane.
Na tena neno la Bwana linasema hata mimi Bwana nikikubariki, nitakubariki. Tena hiyo baraka ambayo nitatumia kwa kukubariki utaendelea Hadi kwenye uzao wako wa nne.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hari ibyo munigana navyo uno munsi.
Kuna vitu mnapambana navyo leo,
Hari imivumo munigana nayo uyu munsi,
kuna laana mnayopambana nayo leo
bivuye ku byo ababitangiye imbere ba sogokuruza
ikitokana na ile ambao wababu wa babu waliofanya huko waliowatangulia Walikosea mbele za Mungu.
bakoseje imbere y'Imana. Dusomye Malaki, igice cya 3, umurongo w'8, Ninayo dusomera?
Tukisoma Malaki sura ya 3, mstari wa 8. Nani anaweza kutusomea?
Ngomba kuvuga kuri ico kintu c'ingene kigenda ku miryango.
Nataka nizungumze kuhusu hilo jambo, Namna inavyokwenda kwenye familia.
Turasoma mu izina rya Yesu. Malaki 3 umurongo w'8 haravuga ngo: mbega umuntu yogunga Imana? Ariko mwebwe mwarangunze. Yamara muravuga muti: twakugunze ibiki? Mwangunze ikigira cumi n'amashikanwa. Wa muvumo murawuvumwe, kuko ihanga ryose uko mungana mwangunze. Muzane mu bubiko ikigira cumi gishitse, kugira ngo inzu yanje ibemwo ibyo kurya. Enda nimubingeragereshe, niko Uhoraho Nyeningabo agize.
Gezaho. Soma umurongo w'7 rero, tugomba inyishu.
Murongo w'7 uravuga ngo: abagunga Imana ibyayo. Uhereye mu bihe bya basogokuruza, muhora mukebya mugata amabwirizwa yanje, ntimuyitondere.
Urumvise? Wabimvise?
Nimungarukeko, nanje nzobagarukako.
Amen.
Amen.
Niko Uhoraho Nyeningabo agize.
Amen.
Mwanadamu atamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafu, asema Bwana wa majeshi. 7. Majibu. Tokea siku za babu zenu,
za babu zenu,
za baba zenu, mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muhereye kuri ba sogokuru,
Ukianzia kwa babu zenu huko,
Hari abantu bakoze ibyaha,
Kuna watu walifanya makosa au dhambi,
Imana ikabivuma,
Mungu akawa anavilani vitu namna hiyo, ukakuta sasa hayo mambo, Hiyo laana imekufuatilia.
ugasanga ivyo rero uwo muvumo urakurikiye. Mwumva, ico ni icyaha ukora
Hiyo ni dhambi unayoifanya
wewe ku ruhande rwawe, kikagenda kigatandukira n'abakukomotseko.
upande wako, kikaenda kuambatana na wale ambao wanatoka kwenye tumbo yako.
Iyo ngira umwanya nari kwigisha mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe
Ningekuwa na muda ningefundisha mambo kutoka Mambo ya Nyakati
kugira ngo musobanukirwe neza, ariko ico ndakiraje muri porogaramu dufise.
ili mtu aelewe vizuri, lakini hicho ninakiweka kwenye programu ambayo tunayo.
Tuzogenda ducishamo umwanya w'inyigisho kugira ngo abantu bagire ivyo bamenya.
Tutaenda tunapitisha muda wa mafundisho ili watu wajue na kitu.
Wewe urabona ukoze ikintu uyu munsi,
Wewe unaona umefanya jambo leo, wakati mwingine ukafikiri kimeisha, lakini kitatoka juu yako, kiambatana na uzao wako, kitoke kwenye uzao wako, kwenda kwa wajukuu wako, kitoke kwa wajukuu wako, kiende kwa vijukuu vyako, hadi kwenye uzao wa nne, kwa wale waliotoka kwenye tumbo yako, kwenye dhambi uliyoifanya mbele za Mungu.
ukagira ngo kiraheze, kumbe kizova kuri wewe gitandukira uruvyaro rwawe, kiva ku ruvyaro rwawe kigende ku buzukuru bawe, kive ku bazukuru bawe kigende ku buzukuruza bawe, paka ku runganwe rugira kane rw'abagukomotseko ku caha wakoze imbere y'Imana. Mana arabivuga ngo kuva kera basogokuruza banyu bamye bakevya, bakanta, bagata amasezerano, bagata n'amabwirizwa yanjye.
Mungu anasema sasa, kuanzia hapo zamani babu zenu walikuwa wananitupa, wananitupa, wakaacha ahadi zangu, wakaacha na amri zangu.
Nimungaruke, nanze nzobagaruka.
Munirudie, nami nitawarudia.
Uhoraho Nyeningabo agize avuze.
Ndio Bwana wa majeshi amefanya, amesema.
Akarorero, ndasubiye pastor, ihangane, ndakugemeka ariko kuneza.
Mfano, narudia mchungaji, mchungaji uvumilie, leo nitakupiga tena, lakini kwa mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ndababwire ahantu icyaha cikuba kabiri.
Nataka nikwambie sehemu dhambi ambayo inajikunja au inajiongeza mara mbili.
Ndabona mutanyumva.
Naona kama hamjanisikia.
Mwabaye
Mmekuwa kwani?
Wacitazwa n'iyi njiri,
Ukiwa unakwazika na hii injili,
uyu ni dawa yikunywe,
hii ni uyu ni muti n'umunwe, hata kama ni mchungu Uranywa.
naho woburura kunywa tu. Uwundi mukobwa yagiye kwa murumuna we ariwe yatanguye kurongoka.
Binti mmoja alienda kwa ndugu zake ambaye alianza kuolewa.
Agezeyo asanga rero murumuna we n'umugabo wiwe
Alipofika mdogo wake, akakuta sasa ule mdogo wake na mume wake wanataka kwenda sehemu.
bagira bagenda ahantu. Wa mugabo rero atarabwira umugore ko mukuru wawe aje, siba, musigarane.
Yule mwanaume akamwambia mke, kwa sababu mkubwa wako amekuja, wewe baki, mubaki naye.
Wa wundi nawe ngo hapana, ngo turajana.
Yule mwingine anasema hapana, tutaenda wote.
Bagera imbere, bageze imbere umugabo avuze ati: "Ugiye?"
Wakafika mbele, Mume akamuuliza, unaenda wapi?
Nagutegetse gusigara
Nimekuamrisha ubaki na nyumbani.
muhira. Atabona wa murumuna wagarutse ararira.
Anaona yule mdogo wake amerudi analia. Na mama mwingine
Nibiki?
anamuuliza ni nini?
Nanyirukanye ngo ningaruke.
Sasa nifukuza nirudi hapa.
Bwa bundi umugabo aratumurira.
Akamuuliza swali, mwanaume anakufanya ulie?
Nagira ngo ni ukunezerwa gusa.
Mimi nilikuwa nafikiri mfurahi furahi, mnacheka hadi na meno yanaonekana.
Hayi. Birasikaho urira.
Inafika wakati unalia.
Wa wundi arihanagura amaso ati: "Oya, oya dada, ibi ni ibintu bisanzwe."
Yule mwingine akampanguza. Akamuuliza, haya ni mambo ya kawaida, ndio kujenga mji.
Kandi niko kubaka urugo. Yari muto kuri we, afite ivyiyumviro, nubwo yababaye, None atagira ivyiyumviro.
Alikuwa ni mdogo juu yake, lakini mwenye mawazo, hata kama aliumia. Kuna watu ambao wana mawazo ya kuwaza Bwana.
Nanze ndagororera kw'injiri.
Na mimi nikanyosha injili vile mwanaume
Ni burya umugabo ikimuremeza
kinachomfanya awe mzito
ni uko itegeko ryiwe ryumvi.
ni pale ambapo anatoa amri yake na kutiwa na kuutii na kuliheshimu.
Mwabyumvise?
Umesikia?
Aka nako mugacishijemo.
Na hili nimelipitisha tu, sikie.
Mwakumvise?
Mmesikia?
Bwana asifiwe wanawake.
Bwana asifiwe Wakenyezi.
Murahari?
Mupo?
Bwana asifiwe.
Amena.
Ko mbona mugonze ku musozi?
Bora mmegonga mlima.
Ni nayo maana mpora mbona umwaka urangira ntagire uzana ishimwe ati shimira Imana yanzigamiye umugabo.
Ndio maana Mwanaume mwaka unaisha, sioni mtu anatoa shukrani, anasema naleta shukrani kwa sababu ya mume Mungu alimulinda.
Kubera amategeko ntari muri Abimirije kuja kurongorwa,
Wale ambao wanatarajia kwenda kuolewa,
mugiye kubanwa n'amategeko.
Munaenda kushikwa na amri.
Ndagiye hanaka.
Naenda sehemu fulani.
Umugabo ati hehe?
Mwanaume wapi?
Ugiye?
Wapi unaenda wapi?
Nini
Wapi?
Umahari.
Baki pale.
Ufata telefone, ema!
Uchukue simu,
Mama, cya kigabo kirampaye.
Kile kimwanaume kimeimaliza hapo.
Wanka ibyo, guma muhira.
Unakataa, baki kwenu.
Usumbue bure.
Ntutugore.
Rero no mu Mana, mu kwizera Imana, hari amategeko.
Kwa hiyo sasa, hata hivyo kwenye kumwamini Mungu kuna sheria.
Ngo ninde mugabo nka Yesu?
Unasema nani mwanaume kama Yesu?
Ntawuhari.
Hayupo.
Bigomberwa ngo niba wubaha Imana, mu byo uronse, ubanze ukureko ikigira cumi.
Inatakiwa ya kwamba kama unamtii Mungu kwa yale unayopata, Ondoa kikumi.
Ni umugabo w'abagabo yabivuze.
Ni mwanaume wa wanaume aliyeyasema.
Niba hari abagabo bagomba ngo bubahwe mu ngo, Imana nayo irabarusha.
Kama kuna wanaume wanahitaji kuheshimiwa ndani ya miji, Mungu naye anawazidi.
Igomba ngo abe ariyo yubahwa
Anahitaji aheshimiwe mara ya kwanza, apewe kikumi chake, akiwa amepewa dhabihu zake wakati wa kuvuna, na nifungue baraka, Mukose sehemu ya kuiweka.
ihabwe ikigira cumi, yabanje guhabwa n'umusundo Mbagomororera imigisha, naho mubikwiza. Ni umugabo yasinze ijambo
Ni mwanaume aliyeweka amri ambayo hakuna wa kulitoa.
Ugomba no kumenya ugutwenga k'umugabo,
Ukitaka kujua hata kucheka kwa mwanaume namna kunavyoisha,
ingene guhera, ibicu by'ubwoko bwose bitwaye intunda bigakorana,
mbingu za kila aina zikakusanyika,
nashinga itegeko uri umugore urirenga.
Aweke amri, wewe mwanamke ulipite.
Nawe uzoba ufise amazuru nk'abasariyama,
Hata kama utakuwa na mapua mzuri kama wa Wasariama,
n'ingohe nk'iz'abamarayika,
hata makope ya malaika,
n'ubugororotsi bungana n'ubw'ibinyabugingo,
hata unyofu wa moyo kuliko wa maserafi.
Umugabo iryo yasinze utaryumviye,
Mwanaume kama haujaheshimu amri aliyoiweka,
harigera igihe akubona nka ndabivuge nk'amapepe y'umuceri areremba ku mazi.
Inafika wakati anakuona kama mapupa ya mchele anayo elea elea juu ya maji.
Gomba ukore n'ivyo mu ijuru bimanura bibone ngaho.
Fanya tumika hadi mambo ya mbinguni yashushe ayaone hapo,
Kutayumviye ijambo yategetse,
kwa sababu haujatii lile neno aliloamrisha.
Vyote ni zero.
Vyose ni ubusa bwugaye.
N'umukristo imbere y'Imana, iyo atubaha amabwirizwa y'Imana Imana yasinze, gomba ubyine, gomba wikubite hasi amarameneke,
Na Mkristo mbele za Mungu, kama hawezi akatii sheria za Mungu alizoziweka, hatucheze, hata ujipige chini upasuke, Ni ubusa,
zero. Kuko umuntu wese ashikanira ikimazi
kwa sababu mtu yeyote anayetoa dhabihu ya shukurani anakuwa amenitolea heshima.
aba mpesheje Nagomba kubwira ishengero ry'Imana, mugarukane icubahiro c'Imana.
Nataka niambie kanisa, Mrudishe heshima na utukufu ya Mungu ndani ya hekalu la Bwana.
Muciye musinzira mwese.
Tunasinzia wote.
Hari abaciye baja muri koma.
Watu wameingia ICU.
Murabuke mu izina rya Yesu.
Mupone katika jina la Yesu.
Abakusigaye niwe azobasomoka.
Muzinduke, ndo
Ni nyene afite izo nkomezi.
Yeye ndo ana nguvu zote.
Avuze ngo humeka, urahumeka.
Akisema pumua, unapumua.
Avuze ngo hagarara, birahagaze.
Akisema kaa kimya, inaisha.
Nico gituma akwiye guhabwa ico cubahiro.
Na ndiyo maana anapaswa kupewa hiyo heshima.
Nanje twe n'abakozi b'Imana,
Na mimi pamoja na watumishi wa Mungu na waimbaji na wengine, tupo ili tuyashuhudie vyo vyepesi au vigumu.
twe n'abandi, turaba kubishingira intahe, byayoroha canke vyaguma. Amen.
Amen.
Gusubira mu vyagezwe nze ndangize.
Kumbukumbu la Torati
4:7.
4:7.
Byagezwe igice cya 4 umurongo w'7. Mbega hari ihanga rihambaye rifise Imana iri hafi yaryo nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje?
Iyo Mwayumvise?
Tumwambaje.
Pale tunapomwita, tunapomwita,
Iyo tugize iri sinzira rivuye.
Huko sinzi imetoka wapi?
Iyi mpwemu icindwe mu izina rya Yesu.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Naba mbabwire, nta kintu kiryose.
Nataka niwaambie, hakuna kitu chenye raha.
Murahari?
Mpo
Abaramusenga Imana, duze ibiganza gutya.
wale mnaomba Mungu, pandisha mikono namna hii.
Nta kintu kiryose.
Hakuna kitu chenye furaha.
Meritu, usubire mw'iri jambo.
Bertus, rudia hilo neno.
Nta kintu kiryose
Hakuna kitu ambacho kitamu
Nta kintu kiryoshe.
nkukwambaza Imana, nkukwambaza Imana ikakikwitaba.
na kitu kiryoshe. Hakuna kitu kitamu kama kumwita Mungu na kuitika.
Baza umugore gwanje ngurya.
Muuliza mkamburi pale,
Je nama nirariye ubusa.
mimi nalala na njaa.
Je namubariye ntuzusavuzwe n'ivyo nkora, uraba ugomba gutahira muri gehinomu n'amaso yawe ubona ntumbaze.
Nimwambie usikasirike na yale nayo yafanya nayo yaona.
Jewe nta kintu kiryose nko kumva umuntu amamagara ari muri Amerika afashwe n'impwemu mbi, nkayitegeka ndi Kebeke, nkavuga ngo murekure mu izina rya Yesu, igahita imurekura.
Hakuna kitu chenye furaha kama mtu kumsikia nipiga kwa Marekani ambaye ameshikwa na roho chafu, nikaiamurisha na niko Quebec, nasema mwachie katika jina la Yesu, na hiyo roho chafu inamwachia.
Ngomba ndakubwire, nta kintu kinyubaka kimpimbara nkugutegeka muri iryo zina rya Yesu.
Nataka nikwambie, hakuna kitu chenye furaha ama kinanifurahisha kama kuamurisha katika jina hilo la Yesu Kristo.
Subiramo usome Meri uwo murongo.
Rudia kusoma hapo huo mstari.
Ndagomba ngo mwese abubaha Imana muwutahane, mwumve icotuma mumatana n'Imana mukagumana nayo.
Na naomba wote wanaomheshimu Mungu muondoke nao, usikie kile kitu ambacho kinaweza kukufanya uambatane na Mungu na ubaki na Mungu.
Turasubiramwo gusubira mu Byagezwe igice cya 4 umurongo w'7, haravuga ngo: mbega hari ihanga rihambaye riri hafi rifise Imana iri hafi yaryo nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje?
Ya. Ya. Subiramo. Yo.
Mbega
Ariko muranteze amatwi.
Mmenitega masikio,
hari ihanga rihambaye rifise Imana iri
Ariko murihe?
mupo.
hafi?
Iryo tiro rivahe?
Huo usingizi unatoka wapi?
Fatana Bibiliya y'Igiswahili, bagende barumva bose.
Chukua Biblia tusome. Wale wanasikia wote.
Ngomba mu bihanga mufite Imana iba hafi yanyu.
Nahitaji muwe taifa, muwe na Mungu ambaye anaishi karibu yenu.
Hari abantu mba mbona bagira amakuruse mu rusengero, muhaye murancitaza kabisa. Bebasa mugwaye iki?
Mna ugonjwa gani?
Kamuturiye.
Icara mutekane.
Hewe wewe uri ku muryango, funga abantu hanze bagume hanze, tubandanye n'abasohoka.
Wewe upo mlangoni.
Je narababwiye nta mukristo nemera asohoka gatanu gatandatu ndwi umunani mu rusengero.
Niliwaambia mimi hakuna muumini naye mkubali anatoka mara 4 mara 5 hadi 8 kanisani.
Uwo ni muto wa lifti wa fulani.
Wanamu ni adui wana.
Nawe ka muri mu rusengero mwumve ko mwaze kumva Imana, ejo muzoba muyikeneye.
Niwaambia ketini msikilize kwa sababu mmekuwa kusikiliza Mungu. Kesho mtakuwa mnamhitaji.
Nimba mutayikeneye uno munsi, uzogera ahantu urondera Imana nawe na yo yugara ugutwi kuko bayikengereye mu mwanya wayo.
Kama humhitaji leo, utafika sehemu utafute Mungu na yeye afunge masikio yake, kwa sababu ulimdharau kwa muda wake.
Nimba utarabona ingene umuntu agera igihe ibyo afise byose bikamubihira, akifuza kubona icyo Imana yokora, urabaza babibonye.
Kama hujaona mtu anafika wakati vitu vyote vinakuwa akaitamani kuona kile ambacho Mungu akufanya, uliza aliyoyaona.
Haragera aho n'izi nzu ubona ziyagayaga zihinduka ubusa, ukifuza Imana ko arico yorenguka igutabara.
Unafika wakati hata hizi nyumba ni zinang'ang'a, zinageuka zero. Unatamani Mungu atokezee akusaidie.
Nimwumve ngo kuva mwakabaho
Sikiliza, tangu muishi
nta hanga
hakuna taifa
ryahawe Imana rifise Imana nkamwe.
lili liko na Mungu ambaye na Mungu liliyopewa na Mungu.
Ndagomba ndababwire mwabirabure muri hano, turi hagati muri aba bazungu baratunze, ariko icyo babuze, babuze Imana.
Nataka niwaambie nyinyi watu weusi mliko hapa, tuko kati ya wazungu wali watajiri, lakini wanachokikosa wanamkosa Mungu.
Ndakwinginga ariko mutaha ihangane, ntabyo sinzi wari ubizi ko uza gukora n'umuntu.
Nikusihi mzee, uvumilie. Sijui kama ulikuwa unajua utatumika leo.
Emera rero tuduze iki kivi tukiminutse twitaye. Imana izaduha umugisha cyo kimwe nawe.
Kubali sasa tupandishe haya mambo, Mungu atatupa baraka.
Subira muri iryo jambo kandi ngira nze ndangize.
Rudia hilo neno na naenda kumaliza.
Kandi Imana nifuza ko namwe nyibaha ikaba iyanyu mu izina rya Yesu, mw'isi yose mukabana na yo.
Na natamani huyu Mungu niwapatie muende naye, muishi na yeye kila wakati.
Subiramo nawe, fata Bibiliya usome ujya murongo nyine.
Rudia
Turasubiramwo gusubira mu Byagezwe igice cya 4 umurongo w'7 e.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 7.
Mbega hari ihanga rihambaye rifise Imana iri hafi yaryo nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje?
Kwa maana
Ya.
tunasoma kwa Kiswahili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo?
Ya. Amen. Nari nifuze kubabwira ngo nimba mwanyemerera tukihana uyu munsi ibigabitanyo twakoze, hanyuma tugashimisha Imana, umwanya wo kwishimira ugeze, umwanya wo kumutangira ugeze,
Nilikuwa natamani kuambia kwamba kama unaweza mkalikubalia tukatengeneza leo madhambi ambayo tulifanya au tukamtukuza Mungu, muda wa kumtukuza ukifika, ikifika muda wa
Imana ikaciba hafi yacu.
Mungu akawa karibu yetu.
Naho wowe ukoroye gusa uti: "Mana,
Hata kama umekohoa tu na kusema, "Mungu,
iyi nkorora y'agahehera ivuye kuki?
Hiki kikohozi kimetoka wapi?
Nsabye ihagarare."
Naomba isimame."
Murumvise amajambo nkoresheje?
Umesikia neno ambalo umetumia?
Mwumva ari menshi?
Umesikia ni mengi?
Mwumva nasaraye?
Umesikia nimekauka koo, nimekokota?
Kumva uwo mwanya nyine iyo nkorora irategetswe guhagarara.
Ukasikia muda huo huo hicho kikohozi kimeamrishwa kusimama.
Icompa mugahabwa ubwo bubasha mu izina.
Kile ambacho kinaweza kumpa Mungu akawapa huo uwezo.
Nifuza ko mwese mubwakira.
Natamani hiyo nguvu muipokee katika jina la Yesu.
Mukaba abantu mufite Imana ijoro no ku murango, Ukavuga ngo: "Mana, ndaryamye, ingabo nizimanuke gucunga umusavyi wawe."
Mkawa na watu ambao wana Mungu karibu yao usiku na mchana. Ukasema, "Mungu, nalala, Wajeshi wako washuke kunilinda."
Nturenze ayo nyene gusa.
Usipitishe hilo tu.
Ijuru rikumva, rikaca ryubaha, ingabo zikaza ikiza kurereta kikabona ibara.
Mbingu ikasikia na Mungu, mbingu ikatii, jeshi likaja kulinda, Kitakachokuja kukupima kikapata shida.
Mwoyezwa vyomera uko nyene.
Mkitakasika inaweza kawa hivyo hivyo.
Mwohimbaza Imana vyoba uko nyene.
Mkimtukuza Mungu inaweza kawa hivyo.
Mwoyubaha Imana vyoba uko nyene.
Mkimtii Mungu na itakuwa hivyo.
Mwokwama mushimira Imana mukayiha ivyayo,
Mkiendelea kumshukuru Mungu na kumpa vyake itakuwa hivyo.
Abumva ko mwifuza ko vyoba uko nyene,
Wale wanaosikia wanatamani yawe hivyo.
Duhaguruke tuti: "Imana, turihanye aho twagucumuyeko."
Tusimame tuseme, "Mungu, tunatengeneza pale ambapo tulitenda dhambi na iwe hivyo."
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Mana, umbabarire aho nta nakoze uko utashaka.
Mungu nisamehe pale ambapo nilitumika visivyo, Pale ambapo niliingia na uvivu, Pale ambapo sikutoa heshima na utukufu kwako, Pale ambapo sikukupa shukurani.
Umbabarire aho nanebwe. Umbabarire aho ntaguhaye icyubahiro. Mana, umbabarire aho ntaguhaye amashimwe. Ibi ndiko ndavuga nshaka kubivuga.
Haya ndiko nayasema, nahitaji yaseme na wewe.
Imana ngo ndagomba umbabarire aho nterekanye icyubahiro cyawe.
Tumwambie Mungu, nahitaji unisamehe pale ambapo sikufanya heshima yako.
Ndagomba ubisubiremo ubivuge.